Tuanze na majina yako matatu, Watanzania wakufahamu, na kuelekea safari ya bichi, unasimama upande gani na kwa nini upo kwenye upande huo?
Naitwa Iddy Pialali Salum. Jumatatu nasimama safari ya bichi, nasimama upande wa HASSAN NDONGA. Ni vile nilivyosema kwamba HASSAN NDONGA alinisupport na yeye namsupport vile vile, kwa sababu tulikuwa mwanzo mwisho game ya Arusha na mashabiki wa kule kwao Vina pamoja na Banda walinisupport kwenda Arusha, na mimi inabidi nilipe fadhila ya kumsupport HASSAN NDONGA.
Lakini Nakos wamesema safari hii hata mkiungana lazima waonyeshe wao ni wakina nani na jina lao watabaki kulibakiza. Una lipi la kuambia?
Au ni huu ni mchezo, kwa sababu hawezi kuja 100% kwa sababu wasema hata wakiungana nguvu ni kubwa sana ya Manzese kuliko Mabibo. Sisi ndio watu kitu kimoja, wale hawezi kufanya chochote. Namuona hata Arusha tuliandamana sisi na Manzese, lakini wao walionekana sio kitu vile. Kwa hiyo ninachosema kwamba wale hawezi kufanya chochote, wao ni maongezi tu, kwa sababu nako ni watu wa kuongea. Mfaume ni mtu wa babla sana, lakini hawezi kumzuia HASSAN NDONGA na hawezi kuzuia kundi la Manzese. Manzese na Mabibo, Manzese ni kubwa zaidi kuliko ni Mabibo.
Licha ya HASSAN NDONGA na timu yake kusapoti mwaka jana Arusha kule, kipi ambacho kinakushawishi ukiachana na hiyo sapoti, kipi ambacho kinakushawishi? Aidha ni ujuzi ama ukubwa wa HASSAN NDONGA dhidi ya Oscar, ama kitu gani kingine ambacho kinakushawishi kumsapoti?
Kwanza kinachonishawishi nikiacha HASSAN NDONGA, kinachonishawishi kwanza mashabiki wa kwao. Watu wa Mabibo wa mtaa wa HASSAN NDONGA wananisupport. Kwa hiyo na mimi mwenyewe labidi nijitolee kumsupport mdogo. Licha yeye Hassan, kwanza wale watu wa kwao tu Mabibo. Kwa sababu Mabibo, lakini tayari mimi na watu wangu wengi wa kule Mabibo. Kwa hiyo nimemsupport kulingana na support ya watu wa Hassan. Na Hassan yeye kwa sababu yeye mwenyewe anajitolea mara kwa mara, mara nyingi tunakutana mazoezini. Mara nyingi ananipigia simu, mara nyingi tunakaa tunapiga story. Kwa hiyo ana ukaribu na mimi. Kwa hiyo ni mtu mmoja ana karibu na mimi, inabidi niwe karibu na yeye katika mambo ya kama ya fight. Kwa hiyo inabidi niwe karibu na yeye.
Watanzania hapa wanakutizama, IDDY PIALALI Simba, una lipi sasa la kuambia kuelekea safari ya bichi Oktoba 22?
Hii tunaenda bichi tu tukaangalie ngumi. Ngumi mzuri kwa sababu mapambano yote mazuri. Kuna bondia yetu hapa na Alama John Cena na atacheza siku hiyo. Kwa hiyo ngumi itakuwa ni mzuri. Kwa hiyo Watanzania twendeni bichi tukaangalie ngumi. Ila tunapenda kumpongeza Meja Semunyu, anajitolea sana kuibua vipaji wengine na kuwanyanyua wengine. Kwa hiyo kiasi kwamba napenda na nimefurahi sana swala kama hili la kunyanyua watu wadogo wanaoanza kwenda juu. Kwa hiyo game ni mzuri, Oscar na Tyson wa Bongo, game ni mzuri. Kwa hiyo tuangalie ngumi bichi.